Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu na Kamati ya Utekelezaji, nitakabidhi kila wilaya milioni 1. Nikiamini milioni 1 kwenye ujenzi tuna sehemu tutafika. Sababu nimesikia kuna wengine wana michanga, kuna wengine wanaenda kupiga bati, basi watalipa mafundi. Wakati huo tunaendelea kuvumiliana, tunajikusanya huku na huku na mambo mengine yanaenda. Basi kwenye swala la ujenzi wa nyumba za makatibu naomba itoshe kusema hivyo. Lakini jambo lingine la pili ambalo ni kubwa zaidi ni miradi ya wilaya. Kwa hiyo niwaombe sasa, leo mimi kila wilaya nitatoa viti 100. Nikiamini. Kwa nini mwenyekiti nimesema nitoe viti 100? Nimeshakuwa nikifanya mabaraza ya wilaya mimi mwenyewe. Kama nilivyolisimamia ili baraza la mkoa, ni kawaida yangu kusimamia mabaraza ya wilaya, wenye viti wako ni mashahidi. Nikiwepo kwenye baraza nitasimamia kila kitu. Lakini unapofika kwenye kupanga mapambo na viti, viti huwa tunakodi. Napewa gharama ya kukodi viti 500 500. Sasa kama ni hivi basi hebu tuwe na viti. Na ukiangalia kwa kuanzia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nikiamini kwamba vile viti mtakuwa mnakodisha, mtapata namna ya kuendesha vikao vyenu vya kamati ya utekelezaji, mtapata namna ya nauli na mambo mengi mengi ambayo yanawasibu huko kwenye wilaya. Kwa leo nitatoa hilo.
Kwa sababu kutoa ni moyo. Angalia, ametoa viti 100 100 kwa wilaya 7. Ametoa hela za ujenzi milioni 7. Niseme nisiseme? Kainja oye! Asante sana mheshimiwa, Mungu akujalie, tunakushukuru sana. Lakini tunashukuru na mengine uliyoyafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa, imani kubwa kwa kazi unayofanya, tunakuvisha maua. Kwa hiyo hatutakusahau. Asante sana, Mungu akujalie sana. Asante sana.
Wetu Jacqueline Kajaki, sisi tunamuita Maidada. Kwa kweli umetupa joto na tuna deni kwako. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana mama mkwe. Hayo uliyozungumza na mwenyekiti hapa, mimi nilikuwa natetemeka. Nawashukuruni sana, asante sana. Mungu akubariki sana mama mkwe. Mungu akubariki mama. Leo hanga.